Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Namshukuru Mungu kwanza kupata kibali hata cha kusimama mahali hapa. Pia kabla ya kusema ushuhuda wangu huo, namshukuru Mungu kwa sababu amebadilisha sana maisha yangu ya kiroho. Ninavyosema hivyo sio kwamba nilivyokuja hapa nilikuwa sijaokoka, hapana. Nilikuwa nimeokoka muda mrefu tu, lakini nilikuwa napita pita makanisa mbalimbali hapa mjini ambayo hayakufanya kiroho changu kikawa kama kilivyo sasa hivi. Kwa hiyo hilo ninamshukuru Mungu sana kwamba nimefika mahali sahihi na mafundisho yanayotolewa mahali hapa yamenibadilisha katika maisha yangu ya kiroho. Nikija sasa kwenye ushuhuda wangu, namshukuru Mungu jinsi alivyonilea tangu mtoto, nikapata elimu niliyoipata, nikafika kwenye ajira, nikaajiriwa serikalini, na sasa nimefikia umri wangu wa kustaafu nikiwa na afya nzuri na nguvu.
Kanisa, tumpigie Bwana Yesu makofi mengi. Mshangilie Yesu kwa makofi. Sifa ni zako Yesu. Asante Bwana. Ndiyo mama.
Namshukuru sana Mungu kwa sababu huko nilikopita ni wenzangu, rafiki zangu wengi, wengine walifariki wakiwa huko katikati, wengine wamekaribia tu kustaafu, wameugua, wako nyumbani hata hawana amani kama nilivyo mimi sasa. Wengine walifukuzwa kazini. Tunajua tuna changamoto nyingi sana za kazini huko. Lakini kufikia kipindi kama hiki nikiwa nimetoka salama, namshukuru sana Mungu. Namrudishia Mungu sifa na shukrani.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Rudisha utukufu kwa Yesu. Asante Yesu. Kipindi umeanza kazi mpaka sasa unastaafu ni distance ya muda miaka mingapi?
Na miaka 35.
Kwa una miaka 35 kazini.
Ndiyo.
Na Mungu amekuwezesha kukaa katika hiyo kazi mpaka umemaliza.
Ndiyo.
Kanisa, tumshangilie Bwana Yesu. Pigie Yesu makofi mengi. Shangilie Yesu. Shangilie Yesu. Mama, siku hizi kuna changamoto nyingi sana. Ulikuwa unafanya kazi kwenye kampuni au serikalini?
Serikalini, Wizara ya Elimu.
Wizara ya Elimu. Asante. Mama, siku hizi kuna changamoto nyingi sana na watu tunashindwa kuvumilia katika zile changamoto. Nini kilikuwezesha kipindi chote cha miaka yako hiyo uliyosema kukaa katika kazi mpaka unamaliza?
Kilichonisababisha hata nifike huu ni kumtegemea Mungu. Kwamba Mungu alikuwa ananitetea na kila changamoto ninayopita nilikuwa naikabidhi mbele za Mungu. Hata kipindi hiki ambacho ninasema Mungu amebadilisha maisha yangu ya kiroho ni kwamba baada ya kuhamia hapa, nafasi niliyokuwa nayo ilikuwa ya kusimamia watu. Kwa hiyo nilivyoondoka hata wamesikitika kwamba ningeendelea tu mpaka mwaka uishi hata nimalize, kwa sababu waliona utishi wa Mungu unapo.
Kanisa, mshangilie Yesu kama hauna wivu na Yesu. Pigia Yesu kwa Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya kanisa. Ni utukufu ulioje unapoondoka kazini watu wanafurahi. Ili imekuwa changamoto. Wakati mwingine tunamsingizia Mungu, kumbe ni sisi tulishindwa kuwa uvumilivu katika kazi. Zile changamoto ambazo umekutana nazo, unasema hizi changamoto siwezi. Alikutana na changamoto. Anasema kila changamoto ikija mbele yangu nilikuwa namkabidhi Bwana, na Bwana amenisaidia. Sasa ninamaliza. Na watu wanasema tunatamani uendelee kubaki. Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Kuna watoto wako wako mahali hapa, unawashauri nini? Maana wanaendelea na kazi. Karibu.
Ushauri wangu kwa wale ambao wako kazini ni kwamba hakuna jambo lililo rahisi. Kazi ni nzuri, lakini ndani yake changamoto pia ni nyingi. Lakini ukimtumainia Mungu na kuishi maisha ambayo tunafundishwa mahali hapa. Mahali hapa tunafundishwa jinsi ya kuishi katika maisha sehemu tofauti tofauti. Ukifuata Mungu atakuonekania.
Kanisa, tumpigie Bwana Yesu makofi. Mshangilie Yesu. Asante Yesu Kristo aliye hai. Mama, Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Kanisa, tumshangilie Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.